Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, karibu tuweze kupeana zile habari moto moto za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari za michezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kandanda. Na kusitu kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako hii pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, na kusitu ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe basi kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu pamoja na update mbalimbali ambazo tunarusha humu ndani katika channel yako pendwa habari za michezo na burudani. Kama utakuwa umefanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. E bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African, baada ya lile sakata la Ali Shabani Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara, baada ya Haji Sunday Manara kumaliza muda wake wa adhabu ambayo alipewa na TFF kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Hapo awali alikuwa ni msemaji, ila akapewa adhabu ya kujihusisha na masuala ya kandanda hapa nchini, na hivyo adhabu yake imemalizika na sasa alikuwa anarejea katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African ili kuchukua nafasi yake ya usemaji ambayo alikuwa akitumikia hapo awali. Na sasa Dar es Salaam Yanga African walimtambulisha ama walimteua Ali Shabani Kamwe kuwa kama msemaji wa klabu hiyo, na baada ya taarifa kufia katika uongozi wa Dar es Salaam Yanga African kuwa Haji Sunday Manara anataka kurejea baada ya adhabu yake kumalizika, mwenye rais wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African si mwingine ni Engineer Hersi Said akasema kwamba kwa sasa Ali Shabani Kamwe atabaki kuwa afisa habari wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, huku Haji Sunday Manara yeye kama anataka kurejea katika klabu hiyo basi atakuwa kama msemaji tu wa kawaida ama atakuwa kama mwanachama tu wa kawaida ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, na kuibua mambo mengi, mijadala mingi kaibuka kwamba kwa nini Haji Sunday Manara harejei katika nafasi yake hiyo ya usemaji. Lakini rais wa Yanga Engineer Hersi Said amesema kwamba kama anataka kurejea katika uongozi wa Dar es Salaam Yanga African basi atapewa majukumu mengine, lakini si majukumu ya uafisa habari ama si majukumu ya kusemea klabu kama yalivyokuwa majukumu yake ya hapo awali. Na engineer ama rais wa Dar es Salaam Yanga African amesema kwamba afisa habari ama msemaji wa klabu hiyo ni Ali Shabani Kamwe na si Haji Manara kama ilivyokuwa hapo awali, na Haji Manara atapewa majukumu mengine. Kauli hiyo haikumpendeza Haji Sunday Manara na kugoma kabisa kuwa chini ya Ali Shabani Kamwe, na inasemekana kwamba hii leo Ali Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara wamekutana nusura wazipige hapo ofisini, na ikasemekana kwamba Haji Sunday Manara aligoma kumsalimia Ali Kamwe ama aligoma kupokea mkono wa Ali Kamwe, na hivyo yakazua maneno takribani nusu saa hivi, na Haji Sunday Manara ilikuwa nusura tu wazikunje ama wazipige na Ali Kamwe hapo katika ofisi za Dar es Salaam Yanga African. Hizi ni habari za ndani kabisa ambazo zimejitokeza na baadhi ya picha pia zikaonekana Haji Sunday Manara akiwa ameng'aka kukasirika kabisa na hataki kuonana na Ally Kamwe na hataki kabisa kusalimiana na Ally Kamwe, na Haji Manara akimshutumu Ally Kamwe kwamba yeye ndio mchochezi wake kwa rais wa Yanga Engineer Hersi Said, na anataka asiafukuzwe hapo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Sunday Haji Manara akamvimbia vibaya mno Ally Kamwe, nusura wazichape hapa ofisini, na mambo kama hayo pia yakaendelea. Na hivyo hii ni habari kutoka ndani ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa ni kwamba Haji Sunday Manara na Ally Kamwe wamekutana kidogo wazichape wakiwa wamekasirikiana vibaya vibaya mno. Haji Manara akimshutumu Ally Kamwe kwa ajili ya yeye kumharibia nafasi yake hiyo ya usemaji baada ya kauli ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said kusema kwamba Haji Manara atarejea kama mwanachama wa kawaida na nafasi ya usemaji basi Ali Shabani Kamwe ataendelea kama afisa habari wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga African. Basi hizi ni habari kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African ni kwamba Haji Manara na Shabani Ali Kamwe nusura wazichape baada ya kuonana kwa mara ya kwanza hapo ofisini katika ofisi hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Haji Manara akimshutumu Ally Kamwe kama anamnafikia hapo katika uongozi wa Dar es Salaam Yanga African, na yeye hataki Haji arejee katika uongozi, na hivyo Haji Manara kumkasirikia vibaya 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 Shabani Ali Kamwe nusura wazichape hapo katika ofisi hizo za Dar es Salaam Yanga Africa maeneo ya Jangwani. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Africa. Ni Haji Manara pamoja na Ally Kamwe haziivi, na leo nusura zichapwe walivyokutana uso kwa uso. Basi kama hujasubscribe, basi nakuomba ingia kwa channel subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunarusha humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani, kila siku, kila dakika na kila saa. Basi sisi tunakuupdate wewe mtazamaji wetu wa channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Leo nilikuletea tips ni kwamba Haji Manara pamoja na Ali Shabani Kamwe nusura wazichape ngumi hapo katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, maeneo ofisi zao zilipo maeneo ya Jangwani, baada ya kukutana mara ya kwanza Haji Manara pamoja na Ali Shabani Kamwe na kutosalimiana, na hivyo kupelekea kukasirikiana na manusura warushiane maneno na kurushiana ngumi hapo ofisini. Hizi ni habari za chini chini kutoka hapo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, huku Haji Sunday Manara akidai Ally Kamwe kumnafikia na kumsema vibaya hapo katika ofisi hizo za Dar es Salaam Yanga African hapo Jangwani, na hivyo Haji Manara kutaka kurusha ngumi ama kutaka kumpiga Ally Kamwe hapo katika ofisi za Dar es Salaam Yanga African. Basi hizi ni habari za ndani kabisa kutoka hapo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa kwanza kupata habari zetu ambazo tunaonyesha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuwa na tips kutoka pale katika viunga vya Dar es Salaam Yanga Africa ni kwamba Haji Manara kamvimbia Ally Kamwe nusura wazichape, na kwa sasa inasemekana hawaelewani kabisa, ni kama paka na panya. Basi fanya hivyo, subscribe ili usipitwe na habari zetu.